Fanya jambo Bwana, ili wakujue. Fanya jambo Bwana.
Yes, safi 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 tena msikilizaji popote ulipo.
Fanya jambo Bwana.
Msikilizaji wa Cambridge FM. Ikiwa ni siku nyingine maridadi, ikiwa ni siku ya tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka wa 2023. Ikiwa zimechanika basi saa 4 dakika 4 saa za Afrika Mashariki. Siku ambayo Mwenyezi Mungu katupa neema kubwa kubwa, neema ndogo ndogo, tumeweza kupatana tena ndani ya Cambridge FM, kipindi hewani ikiwa ni Kazi na Burudani. Kipindi ambacho basi kinang'oa nanga mida hii ya saa 4 hadi mida ya saa 7 mchana. Na wadha wako nikiwa Ekadeli Simon kuhakikisha basi tunaambatana pamoja pamoja pamoja. Unasema na mimi kupitia nambari ya simu 0745464640 ama pale kwenye mtandao Facebook. Kumbuka kwamba nipo live Ekadeli D Simon. Unatuma tu ujumbe pale, basi nazungumza nawe. Unaipata ukiwa maeneo yapi, basi nikutaje ama nikutaje hewani. Siku mbaya kama Wakenya basi tuliweza kurauka ama kuweza kuamka na habari ya kutamausha tena sana, ama habari ya tanzia, ambapo basi kama Wakenya tuliweza kumpoteza msanii mashuhuri, msanii shakiki na msanii shatiti Ali B. Ndiposa halmashauri ya Cambridge FM basi tunasema kwamba makiwa kwa familia ya mwenda zake. Ikumbuke kwamba basi mwimbaji Ali B amekuwa ni yule mwimbaji ambaye amefanya shughuli yake ama amefanya kazi yake kwa ustadi tena sana. Ikumbuke pale kaunti ya Bungoma, pale kaunti ya Mombasa, akiwa na wasanii kadha bin kadha ikiwemo msanii Susumila. Ali B ni baadhi tu ya wale wasanii basi ambapo waliweza kuianzisha ama kuileta ile wimbo wa bongo flava papa hapa nchini Kenya. Lakini basi imekuwa ni habari ya kutamausha na habari ya kusikitisha tena sana, haswa kama Kenya wote kwa jumla ama Wakenya wote kwa jumla tukiwa tunamuomboleza. Pole sana au makiwa kwa familia. Tukiachana ya mwenda zake ama ya marehemu Ali B, basi tutakuwa tukizungumza tu kuhusiana na masuala kadha bin kadha. Tutakuwa tukizungumza kuhusiana na habari ambazo zimekuwa zikigonga vichwa vya habari hii leo. Tutakuwa tukizungumza kidogo kuhusiana na masuala ya spoti, spoti, spoti. Wana Man United mko wapi pale? Wana Arsenal vile vile mko wapi? Tukiachana na masuala na spoti spoti. Ikumbuka basi leo ikiwa ni siku ya Thursday, na kama ilivyo ada kila siku ya Thursday basi tunazungumza tu kuhusiana na masuala ya TBT, TBT, TBT. Yaani masuala na throwback. Tunazungumza ama tunazungumza tu kuhusiana na masuala ya pale nyuma. Tunazungumza kidogo tu kuhusiana na masuala ya pale kitambo, labda mambo kitambo na hivi sasa tunalizungumzia vipi?
Listening to the mix.
Ikumbuka basi ni awamu ya kwanza, na kila awamu basi kila hivyo ada kila awamu ya kwanza basi ni more music less talk. Aya, unasema vipi bana? Hali yako iko vipi pale? Unanipata ukiwa maeneo yapi pale? Namuona anaitwa Derika Shilama kutoka pale maeneo ya Shanti, anasema kwamba yuko ndani. Asante sana. Namuona vile vile anaitwa Oscar Kakazo moja kwa moja kutoka pale maeneo ya Bungoma, anasema kwamba ananifuatilia. Asante ndugu yangu Oscar. Namuona anaitwa Kasisi Godson Walela kutoka pale maeneo ya Bungoma, anasema kwamba yuko ndani. Asante. Vile vile namuona anaitwa Daisy Chepchumba kutoka pale maeneo ya Nandi, anasema kwamba Ekadeli nakufuatilia. Asante. Anaitwa Prince. Namuona anaitwa Prince yani Kesa kutoka pale maeneo ya Pokot Magharibi, anasema kwamba yuko ndani hadi tamati. Asante. Ndoto yangu, ndoto, ndoto, ndoto yangu, ndoto, ndoto yangu. Tunazungumza kidogo tu kuhusiana na masuala ya ndoto, ndoto pale. Aha. Wewe basi unapania kuwa nani? Ama ulikuwa na ndoto ipi pale? Je, ndoto yako iliweza kufaulu? Je, ndoto yako iliweza kutimia? Maanake siku zote kupitia nguvu zake Mwenyezi Mungu. Kupitia nguvu zake Mwenyezi Mungu. Aha. Tunasema kwamba kupitia nguvu zake Mwenyezi Mungu ndoto itaweza kutimia. Shughuli ni ipi leo? Unafanya shughuli yako ukiwa wapi pale? Ikiwa uko shambani basi pale zungumza nami. Ukiwa uko pale dukani basi zungumza nami.
Aha, Ekadeli bana anasema kwamba anaitwa nani pale? Namuona anaitwa Rashid Nekesa kutoka pale maeneo ya Kakamega, anasema kwamba Ekadeli, niko pale shambani. Nawatakia wana Cambridge FM siku njema, siku isiyokuwa na bugdha wala bashasha.
Ndoto yangu inaniambia
Ikiwa basi another privilege kama Wakenya, basi tuko na privilege kuweza kwa mara ya kwanza yule mfalme wa Uingereza ama mfalme wa Uingereza Charles wa tatu basi kutembelea nchi ya Kenya ikiwa nchi yake ya kwanza akiwa pale madarakani, ambako basi tumeweza kuona ameweza kuzindua mambo kadha bin kadha, ameweza kutembelea makavazi, ameweza kutembelea shughuli kadha bin kadha, ambapo tunashuhudia hii leo yule mfalme wa tatu wa Uingereza Mheshimiwa Charles basi atakuwa akitembelea kaunti ya Bungoma, kaunti ya Mombasa pale.
Mimi
Tunaona basi itakuwa akitembelea kaunti 001, kaunti ya Mombasa, ambapo pia Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto vile vile atakuwa akitembelea kaunti hii ya Mombasa kwa siku 5,
nachoamini nachoamini ndoto yangu,
ambapo basi atakuwa akizindua miradi kadha bin kadha ikiwemo miradi ya barabara pale.
ninaye Mungu.
Atakuwa akizindua vile vile masuala na bandari pale Mombasa, ambao kuna bandari ambayo inatarajiwa kujengwa upya ama kujengwa rasmi.
Ndoto, ndoto yangu ndoto, ndoto itatimia. Ndoto yangu ndoto itatimia. Ndoto yangu ndoto itatimia. Ndoto yangu ndoto itatimia. Ndoto yangu ndoto itatimia. Ndoto, ndoto yangu ndoto.
Pale kwenye mtandao wa Facebook namuona anaitwa Faith Cheru kutoka pale maeneo ya maili 11, anasema kwamba Ekadeli na kupata loud and clear. Asante sana dada yangu Fedha.
Ndoto yangu ndoto.
Pale maili 11 sehemu moja katika eneo bunge la kwanza, ward ya kwanza, kaunti ya Trans Nzoia. Nakwambia basi msikilizaji wa Cambridge FM, nimeweza kukuandalia leo mengi tena sana. Maanake vile vile tukiweza kuzungumza kuhusiana na kaunti hii ya Trans Nzoia, ambako siku mbili zilizopita kaunti ya Trans Nzoia, wa kaunti ambayo inaongozwa siku zote na Mheshimiwa George Natembeya. Ai, yule Natembeya basi ni kiongozi mchapakazi tena sana, kiongozi ambaye anachapa kazi yake kwa ustadi tena sana, ambako siku mbili zilizopita kuna ile survey ambapo basi iliweza kufanyika, ambako tuliweza kushuhudia kaunti ya Trans Nzoia ilikuwa nambari moja. Tunasema kwamba namba 1 kwa maendeleo, ikifuatwa na kaunti ya Elgeyo Marakwet, ikifuatwa na kaunti ya Uasin Gishu. Yaani ni wale viongozi ama ni wale magavana ambao wameweza kufanya kazi tena sana na wamefanya kazi yao kwa ustadi tena sana.